Bwana, mambo vipi? Bado tupo bwana na magari used, sawa eh? Dar es Salaam. Tumekutana naye magari mwenyewe used Dar es Salaam. Mambo fresh, uko poa?
Poa, mambo. Niko poa, uko poa?
Umekimbia udaktari, umeamua kuwa muuza magari. Ndio taarifa ambazo tulikuwa tuko nazo.
Yeah. Yeah.
Kutoka kuwa daktari mpaka kuja kuwa muuza magari, mbona ni parefu sana hapo?
Mara ya kwanza nilikuwa nimeajiriwa, nimefanya kazi na kampuni tatu na hospitali tatu tofauti tofauti. Ya kwanza ikiwa ni Aga Khan, Sal International Hospital na mwisho ikawa Rabininsia. Mimi kilichonifanya mimi nikaacha kuuza, nikaacha kufanya kazi za afya, nikaja kwenye magari. Mtu ambaye alikuwa anafanya naye kazi mara ya kwanza alianza kama kunisumbua, ambaye nilikuwa nimemweka kama asimamie ofisi
Ofisi ipi sasa?
hii hapa.
Ya magari.
Yeah. Kwa hiyo baadaye ndo nikaamua ni quit out nije nisimame mwenyewe
Kwa ukaamua kuacha mambo yote ya udaktari ukaja kuwa moja kwa moja.
kwenye magari.
Ngoja tujue ni ulikuwa ni doctor by professional,
Yeah, mimi nilikuwa nafanya kazi theater Rabininsia. Yeah.
lakini sasa hivi umekuwa muuza magari
Yeah, sasa hivi nimekuwa dalali kiongozi muuza magari.
na unajulikana kwa jina kama Da
Magari used Dar es Salaam.
Magari Used Dar es Salaam.
Yeah.
Magari kama magari gani ambayo yanapatikana sana hapa kwa?
Mimi na magari yote kuanzia magari ya 3,500,000 mpaka na kuendelea mpaka milioni 200 hapo.
Mpaka milioni 200.
Yeah.
Hujawahi kuhisi kama umekosea kutoka kwenye udaktari kuja kuamua kuwa muuza magari?
Hapana, sikukosea.
Unahisi kwa nini ulisomea sasa udaktari afu baadaye uifanyie hiyo taaluma yako kazi?
Yaani cha kwanza kwa Tanzania tukizungumzia issue nzima ya afya inakuwa inakubana sana kiasi kwamba huwezi kufanya kazi zako binafsi. Mimi biashara ya magari nilianza kufanya tangia kipindi nilikuwa nimeajiriwa. And then kipindi nimeajiriwa nilikuwa napata shida sana communicate na wateja, kufanya hiki, kufanya kile. Yaani nikaona kwa nini nisiachane na hayo mambo, nikaingia tu kwenye magari moja kwa moja. Alafu naona kama ndio issue ambayo inanikutanisha na Watanzania moja kwa moja direct.
Ukaamua kuingia kwenye magari direct.
Yeah.
Nani ambaye alikushawishi sana kufanya biashara ya magari na mbona sio biashara nyingine?
Nadhani ni mchumba wangu ndiye alinishawishi. Ndio mtu wa kwanza kuniambia mbona unaweza kufanya vitu vikubwa tofauti na unachokifanya sasa hivi. Yeah.
Yeye pia ni mfanya biashara ya magari.
Hapana. Hapana.
Lakini alikuwa na wewe unafaa kuwa,
Aliona kama naweza nikafanya biashara. Of course kabla hapo nishafanya biashara tofauti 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 na magari.
ukaamua kujiita Magari Used.
Dar es Salaam.
Sasa hivi unatambulika kwa jina hilo.
Kwa sasa hivi natambulika kwa jina la Magari Used Dar es Salaam, Instagram, TikTok na Facebook. Ndio jina hilo hilo.
Wewe unaweza kumwambia mteja wako bwana, hii gari haijapagawa, hii gari imepagawa.
Yeah, naweza ya. Yeah.
Na mteja akija na fundi
Inaruhusiwa kwa sababu mimi kitu ambacho nakiangalia cha kwanza ni gari isiwe na kipengele chochote. Engine iwe safi, gearbox, bodi imetulia, lakini chini gari isiwe imeliwa masega. Yaani nazingatia gari ya mteja wangu iwe ya milioni 2, ya milioni 1, ifanane na yule ambaye amenunua gari ya milioni 200. Isiwe na changamoto yoyote.
isiwe na changamoto, unauza, unanunua, na vile vile kama mtu akija unavunja vunja na pia unakopesha pia.
Yoyote. Tunaruhusu kulipa kidogo kidogo, tunaruhusu mikopo, lakini kama una gari yako ni nzuri, haina changamoto yoyote, namaanisha nanunua.
Kwa mimi nikija huko nimetoka nimepagawa huko bwana, gari yangu hii hapa hiyo, unaithaminisha thamani yako, thamani yake kiasi.
Naithaminisha, inaangalia na ubora wa gari jinsi ilivyo, tunaipima kwenye mashine, tukiona haina changamoto yoyote tunainunua.
Wauza magari sasa hivi mmekuwa mko wengi sana Dar es Salaam. Hebu niambie kitu ambacho unahisi wewe cha utofauti ambacho unacho wewe tu kama Magari Used Dar es Salaam, sehemu nyingine zote hakuna.
Yeah. Kitu cha kwanza ambacho mimi ninacho cha utofauti, cha kwanza nauza magari kuanzia bajeti ya Mtanzania yule ambaye ana hali ya chini kabisa mpaka mwenye hali ya juu, namaanisha mwenye kipato kizuri. Wale ambao kipato chao ni cha chini ambacho mimi najua ni cha tofauti, na kisha mwenye kipato cha chini anapata gari ambayo ni nzuri, ambayo ana feel comfortable, ambayo atajihisi yeye hana tofauti na mwenye range.
Magari Used wewe.
Yeah. Ndio mimi.
Sasa Mtanzania wa kawaida bajeti yake imesema kwamba milioni 3 anapata gari.
So milioni 3 tu. Mimi nauza gari kuanzia milioni 1,800,000.
Ama si ala.
Yeah, so masiara. Yaani wewe kama ulikuwa ni, yani unaangalia sasa uchukue iPhone au uchukue gari.
Kwa uchaguzi una wewe, je, uchukue iPhone?
Yeah, au uchukue gari.
Lakini hapa kuna gari paka milioni.
Kwa mpaka milioni 1,800,000 gari ipo.
Milioni 1 na
Mi ndo mtu pekee ambaye unaweza ukakuta Mercedes Benz kwa 2,500,000. Da nzima hamna sehemu nyingine yoyote.
Mercedes Benz
Kwa 2,500,000.
ya Mjerumani.
Yeah. Unakuta gari imekaza, haina changamoto yoyote.
Ah bwana.
Afu sisi tunafanya kama huduma, tutafuti faida eh. Yeah. Ni kama anavyofanya Mwamposa vile.
Magari used.
Na sisi huduma ya magari tumeiweka katika mfumo wa huduma kwa Tanzania. Wasihangaike hangaike, wasizunguke zunguke. Wajua sasa nikiwa na shilingi 2,000,000, sehemu sahihi ya kupata gari ni Magari Used Dar es Salaam, Tandale kwa Tumbo.
Kila Mtanzania awe na gari.
Yeah.
Kila Mtanzania awe
Yaani lengo ni kila Mtanzania awe na gari, miguu sio usafiri tena.
miguu sio usafiri tena.
Yeah.
Na gari sio anasa.
Gari sio anasa. Nategemea tu wewe unalitumia katika matumizi gani. Lakini ukija kupiga mahesabu, wale watu ambao wanatumia bodaboda, unaweza kukuta wanatumia gharama nyingi sana kushinda mtu ambaye anatumia gari.
Hapana, hebu nieleweshe kidogo tueleweshe, tupe darasa kidogo.
Je, nikueleshe kidogo. Yeah, kuna gari zenye injini ndogo, let's say Passo yenye pistoni tatu. Passo yenye pistoni tatu ukiweka mafuta lita 1 unatembea kuanzia kilomita 16 mpaka 20, lita 1.
Ngoja kidogo. Kwa mfano kilomita 16 mpaka ngapi umesema?
Kuanzia kilomita 16 mpaka kilomita 20.
Sasa wengine hatuwezi kujua umbali wa kilomita 6 ni ngapi ngapi. Hebu tutoe kwa mfano sasa hivi tuko Magomeni hapa, kama kutoka hapa mpaka wapi?
Kilomita let's say, nikupe darasa. Hapa tuko Magomeni, si ndio?
Ndio.
Ukitumia Passo ukaweka mafuta shilingi 20,000 au 10,000, unaweza ukatoka hapa na Kibaha na ukarudi. Sehemu ambayo ungetumia bodaboda angekwambia shilingi 50,000.
Sawa kabisa.
Yeah. Hapo si umenipata.
Ambayo hiyo Passo hapo kwako tunapata kwa shilingi ngapi?
Hiyo Passo unapata kuanzia 3.5 milioni.
Ah bwana, mbona kama masiala hayo.
Umenielewa hapo? Unaweza ukajua masiara ndio yuko hivyo. Yaani kama na wewe ulichelewa kutujua ndio ushatujua. Nadhani utakuwa mteja wetu namba 1.
Passo unapata ka?
Kwa 3,500,000 mpaka 3 milioni unapata Passo.
Kwa unasema kwamba kwa mtu ambaye anatumia bodaboda unaweza kukuta anatumia hela nyingi sana kuliko mtu ambaye atakuwa anamiliki gari yake.
Yaani huo ni ushuhuda ambao mimi ninao. Mimi nina mtu ambaye nilimuuzia Vitz pistoni tatu. Akaniambia kwa siku alikuwa anatumia mpaka shilingi 30,000. Lakini baada ya kuchukua ile gari sasa hivi anatumia shilingi 10,000 na anakuwa comfortable na safari zake. Anaweza akaingia hapa akashuka, akaingia pale akashuka, na 10,000 yake inabaki ile ile moja ambayo aliweka tangia asubuhi.
Sasa hapo unatakiwa ununue gari ambayo haijapagawa hapo.
Gari inatakiwa bodi iwe imetulia, haijapagawa, haijachanganyikiwa, sio gari ya kuhudhuria kwa fundi mpaka unakuwa sasa na wewe fundi gereji. Hiyo haitakiwi.
Unakuwa unajua kila kitu.
Natakiwa gari yako hiyo imetulia, inakufeva wewe. Nasema kupatia gari kama hizo ni hapa hapa Magari Used Dar es Salaam.
Hem, tuambie kidogo kuhusu mkopo. Umesema pia kuna mkopo sijui unawekeza sijui kidogo kidogo, unafanyaje hapo?
Kwenye issue ya mikopo mara nyingi sipendi sana kuwashauri wateja wangu kuhusu mikopo, lakini ikibidi kama mteja ana ulazima sana wa gari ndio tunamwambia achukue mkopo. Mkopo unakuwa na asilimia ya riba ya 3.5, ambayo riba hatutoi huo mkopo hatutoi sisi. Kuna makampuni ambayo tuko nao bia kama Platinum, Fikia, Fanikiwa hivyo. Kwa hiyo kama mteja ana ulazima sana wa gari ndio tunamwambia bwana chukua mkopo. Lakini kama huna speed hiyo ya gari, unaweza ukawekeza kidogo kidogo kwa muda wa mwaka mmoja. Let's say kila siku unaachana na zile anasa zote, si pombe, miadarati, kumoka sana unaachana nako huko.
We, vitu ambavyo vinawezekana hivyo.
Yeah. Vinawezekana. Unaamua sasa mimi katika matumizi yangu ya siku na yabana kidogo. Mimi unasema bwana mimi kila siku nitaweka 20,000 20,000 kwa ajili ya gari yangu. Ukiona tumefika 2 milioni, njoo Magari Used Dar es Salaam tukupe gari yako. Lakini pia kuna wale wadada ambao wanatumia simu nzuri wanahangaika na bodaboda. Jamani, wale wadada mimi nalia kwa ajili yao. Zile simu wanaweza wakaziuza wakaja wakapata gari ya ndoto zao.
Hebu waambie vizuri ukiwa unawaangalia.
Ya jamani, wadada ambao mnatumia simu nzuri za milioni 4, milioni 5, milioni 3, ile simu unaweza ukaiuza ukatumia Samsung chako kidogo, lakini pia ukawa na gari ya ndoto yako. Kuanzia milioni 2 tu mdada unapata gari nzuri ambayo haina changamoto yoyote. Na wale wanaume ambao wanawatesa barabarani na magari yao, wale watu wametoka kwetu jamani, na milioni 2 zao, usikubali wakuharibie ndoto yako. Njoo na simu yako tuiuze, tukupe gari ufanane nao. Karibuni sana wadada wenzangu.
Waambie basi jina lako.
Mimi naitwa Magari Used Dar es Salaam, napatikana Tandale kwa Tumbo.
Ofisi yangu inaitwa Magari Used Dar es Salaam. Ukiwa unatokea Sinza utaona bango kubwa mkono wako wa kushoto hapa hapa Tandale kwa Tumbo limeandikwa Magari Used Dar es Salaam. Karibuni sana.
Tuonyeshe basi magari mawili matatu basi tuyaone.
Tuko hapo hapo jamani, wadada, msikubali kuteswa. Njoo kameramani, njoo upande huko jamani.
Twende.
Unaiona hii gari hapa? Hii gari inataka 3,500,000 tu. Tena ukiwa mdada anahakikisha na kupunguzia mpaka bei, kuhakikisha safari yako inakuwa ng'ari ng'ari. Unaiona gari jinsi ilivyo. Namba ni namba D, namba DGJ jamani. Gari inataka 3,500,000 tu. Sasa hivi nadili kuwaonyesha zile gari za kuanzia watu wenye kipato cha chini mpaka kipato kikubwa. Hii ina pistoni tatu, ukiweka mafuta yako ya shilingi 10,000 kama ni mdada au mkaka, ndio unaanza maisha, gari unabaruza nayo mwanzo mwisho. Kwa mafuta ya shilingi 10,000 tu unaweza kutumia mpaka kwa siku mbili kama una safari kubwa jamani. Hii ni 3,500,000. Kuna wale watu pia wanasema bwana, magari used unawafeva watu wenye kipato kidogo tu. Hicho kitu sio kweli jamani. Hii hapa ni Nissan Dualis, namba ni ECM. Naiuza 13,800,000 jamani. Hiyo bei upati popote. Sisi peke yake ndo tunauza magari ambayo yamenyoka, injini safi, gearbox safi, bodi kama unavyoiona kwa 13,500,000 tu jamani. Angalia gari jinsi ilivyonyoka, gari haina changamoto yoyote, imetulia, hufanyi chochote. Bodi kama unavyoiona, black metallic color, gari ya wababa, gari ya wamama, gari ya wadada, 13,500,000 tu. Achana na huko, njoo huko tajiri yangu. Unazijua verify za kina baba wewe jamani. Verify hii hapa jamani, nauza 17,500,000 tu. Verify kama hizo watu wengine wanatafuta mafaida makubwa sijui nini, lakini mimi nakuuzia kwa 17,500,000 tu. Bango ni moja Dar es Salaam nzima, magari used Dar es Salaam.